J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi 3.
Naitwa Ezra Kiusa maarufu hapa kama Masai kwenye tawi la JSM Karume sokoni hapa.
Wewe ni mwenyekiti?
Mimi katibu wa tawi.
Wewe ni katibu. Sawa sawa, kama katibu. Tutazame kule sasa katibu. Kule wanakutazama watu wengi sana.
Ndio.
Katibu, kwanza mmejiandaaje na siku ya kesho kutwa ambayo ni siku ya wananchi tarehe 22 mwezi wa 7 2023?
Kama tawi tumejiandaa vizuri kabisa. Tarehe 22 tumejiandaa hapa, wanachama walioko hapa tayari wameshafanya michango yao kwa ajili ya gari letu kuelekea kwenye siku ya wananchi. Na pia tunatazamia kwamba tutafuta hata kituo kimoja cha kuwapa watoto kwamba kitu gani wanafanya. Maanake Yanga bana, siku ya wananchi ni pamoja na jamii, kwamba waende kufaidika jamii. Kwa hiyo na sisi kama tawi tutaangalia hapa kwetu Karume ni watoto wapi au wagonjwa wapi ambao tutaenda kuangalia tuwafanyie kitu. Kwa hiyo tuna mpango huo mkakati. Kwa hiyo kati ya kesho au kesho kutwa tayari tumeshaanza kujichanga sisi kama wanachama kuona tunafanyaje tuweze kuwafariji watu waone hii siku ya wananchi, siku ya wiki la wananchi, kwamba sio wananchi tu wa Yanga, na hata watu wengine wa Simba, wa Azamu wote watapata mambo kwa ajili ya Yanga Afrika, kujulisha kwamba tunaelekea wiki ya wananchi, ni siku ya matumaini kwa watu wengine.
Sawa sawa. Wiki ya mwananchi ndio hii hapa. Tayari tiketi mshapata?
Tiketi tumeshapata na baadhi ya wajumbe tutawafuatia wengine kama tawi sisi wapate wote, tuhakikisha ambao tunaanda nao wote wana tiketi. Kwa hiyo tumeitikia huo mwito, na sisi kama wanachama lazima tuende kuisupport Yanga yetu, na ndio maana unaona hichi kitu hichi ndicho kuonesha reja kuunganisha wanachama. Kwa hiyo hapa Karume tukija tu mbali na promo kuipromote Yanga, lakini pia tunawaandikisha, tunahakikisha kwamba tunakuwa na wanachama walio hai ambao wana kadi, ambao wana kadi na ni wanachama walio wa Young Africa. Wanapopiga promo wajue kabisa wao ni wanachama ambao walio hai. Ndio maana unaona kuna kitu kinachoitwa leja. Ni kitabu cha fomu ya usajili ya wanachama. Unaona ndio hicho tunacho promo sasa hivi. Na ukisha kuisajili hapa kuwa mwanachama tayari tunakuwezesha sisi kama tawi ni shilingi 29,000 kupata kadi. Lakini sisi ukitoa 5,000 tayari tunaenda kukulipia kadi, tunakudai kidogo kidogo. Kwa hiyo hii inaitwa tawi la Yanga wezesha kuwa mwanachama.
Sawa sawa.
Ndio.
Wadau wanauliza wiki ya mwananchi ndio hii hapa, lakini mbona imekuwa tofauti na mwaka jana? Ni kama shamra shamra zimepungua hivi.
Sio shamra shamra. Unajua sasa hivi Yanga ni ya kimya kimya, sio shamra shamra. Hata wenzetu kuwauliza utasikia Mayele hayupo, sijui nani hayupo. Hapo ilipofikia Yanga, haya mafanikio yalipofikia Yanga inabidi iwe ustaarabiki. Unajua kuna sehemu fulani ukifika umri ukikua unakuwa mstaarabu, hauna tena mbambamba, watu wanaona vitendo tu. Hata baba mwenye nyumba, watoto ndio wanafurahi, baba kweli katuletea mchele, utakuwa watoto wanalia tu kwa jirani kule. Tumekula mchele, tumekula wali, lakini baba mwenye nyumba ametulia. Sasa Yanga ni baba mwenye nyumba. Sasa hivi mambo yake anaenda kimya kimya. Ni baba mwenye nyumba anaenda kimya kimya, hana mbambamba. Kwa hiyo utaona tarehe 22 na kualika mwandishi uje kuona Yanga inavyofanya, inavyocheza na Kaizer Chiefs. Hii ni heshima kubwa kumleta Mwafrika Kusini hapa na Kaizer Chiefs ni heshima kubwa. Kwa hiyo Yanga haina mbambamba sasa hivi, ni baba mwenye nyumba, mambo yake ni kimya kimya, na ndio maana unaona mashabiki wake wastaarabu. Unaona kama kule uko meza malalamiko, lakini wana Yanga wametulia hapa, hawana shida, wanaelezea mpira, wanawaza siku ya wananchi wao wafanye nini kuelekea siku ya wananchi. Asante sana.
Jezi namba 6, mmempokeaje jezi namba 6? Mlitegemea atakuwa ni Makudubela Skudu?
Unajua kwanza tumewaamini viongozi wetu, wana uweledi. Alafu pili pia ni vijana. Maana ukiwa kijana akili zako zinakuwa timamu, unafanya vitu kwa uhakika. Kwanza una nguvu, una nguvu kwa hiyo hii Yanga hii sisi tunawaamini vijana. Hatuna vitu vya kuwauliza. Tumeshawaachia. Ukishakuwa mzee, na ndio maana Yanga imefanya sasa hivi kwamba vijana watende kazi. Sasa ukishawapa vijana kuwaachilia uhuru, wacha wafanye kama wanavyoweza. Vijana wanaona, wana maono, wanaona mbali. Kwa hiyo wanavoleta mtu, sisi tunaamini kabisa Yanga Afrika kwa hatua iliyofikia fainali. Maana yake kwa kipindi hichi cha Afrika tunataka tufike fainali au tuzidishe. Japo wenyewe wana malengo yao wanayokuwa nao vijana.
Tunasikia stories za ndani namba 6 kuwa yule bwana namba 6 alishaibiwa kitambo.
Hizo ni hadithi, hizi Yanga na Simba hadithi. Wewe utamuibiaje Yanga mtu ambaye ndo ameshikilia nchi, utamuibiaje huko na aje umchukue tu mchezaji kama mandazi pale amekuwa hela yule. Hawezi kumchukulia au bahasha iseme imedondoka. Yule ni mtu mpaka anakuja anajua anakoenda, anapomalizia. Hizi ni story tu za kwamba unajua hata Sungura alisema sitaki michi hizi. Kwa hiyo hata Simba wanavyoona tunafanya kitu ambacho wewe hujatazamia, lazima waseme tumempokonya. Lakini sisi hatuwezi kuibiwa mchezaji airport ya si hivyo. Yanga ndio Yanga, Yanga ndio yenyewe ina vijana wenye weledi.
Sawa sawa.
Maana yake mchezaji hawezi kuripotiwa kama remote. Atakuwa na mwenyeji wake anamshika mkono, kuna mwenyeji wake wa kumuongoza mpaka anapofika. Kwa hizo propaganda sisi tumezikubali, Simba ni kawaida.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumefika hapa tunasikia story kubwa mkifurahia watani wenu mechi ya kirafiki ambao wameicheza kuhusiana na goli ambazo wamefungwa. Mbona mmeikazia sana hizi taarifa za mtani kufungwa goli 17?
Unajua nini? Mtani anapoumiza sisi ndio furaha yetu. Yaani tunamtegea Simba apate mabaya sisi ndio maana unaona Simba wiki zilizopita zote wanazungumzia tu Mayele kaenda Mayele. Hawana uhakika lakini wanajua kwamba mwiba wao ni Mayele. Sasa na sisi wanapopata shida hawa lazima tuwakazie kwamba nyie jifunzeni kwetu, maana Simba anajiita wewe mkubwa, lakini sisi tunamuonesha kwamba ukubwa kwa matendo. Tunapofika fainali wenyewe wanapoishia robo robo, lakini sasa utakuta jificha wanajiishia na robo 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 4 kilo tu, lakini sisi tunaonyesha kwamba sisi hatufiki robo robo, tunafika na fainali kwa sababu sisi ni wakubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga ni kubwa, haina mambamba, na kwa hiyo anapokuwa na feri na ndio sisi tunapokuwa tumeinuka.
Wewe unaamini amefungwa 17?
Kama zimezungumzwa na nyie mmedhibitisha waandishi wa habari, zimefungwa maana sikuwepo kule. Kwa hiyo lile litakalosemwa na waandishi wa habari, na ndio maana mnaweza mkatupoteza sana. Si unaona wana Simba watu waulize hivi, wanaamini wamempokonya mchezaji wetu? Utasikia ndio wamempokonya. Na sisi tunaamini kama wanavyokuwa na wenyewe wanaamini.
Sawa sawa. Anakuuliza kwa hiyo 17 amefungwa.
Mimi sijafunga goli 17, nasema hivi.
Kafungwa hajafungwa.
Wamefunga 17, wana wazifungwa 17. Kani haiwezekaniki.
Kwa timu yake alosajili.
Simba imesajili, imeegesha tu. Wakina Saido.
Kuna kina Shefondo pale.
Yaani sasa hivi Simba ni wazee tu. Mimi sijui kwa nini watu wamemtoa Onyango, maana yake anaonekana alikuwa beki bora kuliko huyo aliyomleta. Sijui, lakini tuwasubirie. Na ndio maana unaona wanapigwa 17. Inaonekana kipindi hichi tutawafunga hata 20 sisi Yanga.
Sasa waambie sasa wadau na mashabiki wa Yanga neno la mwisho kuelekea Yanga Day, unawaambia nini?
Wadau na wanachama na wapenzi wa Yanga, mashabiki na wanachama wa Yanga, kuelekea Yanga Day kila mmoja ajitahidi. Na hapa Karume sisi tumeandaa mpango mkakati. Hapa tuna daftari tayari, unaweka 2000 yako kwa ajili ya kwanza. Asubuhi tunaanza kuenda kuwaona watu ambao wanahitaji msaada wetu. Alafu namba 2, tuna gari letu hapa tunataka tuchukue, tunaanzia safari hapa hapa Karume kwenye Kahawa Coffee kuelekea uwanja wa Taifa. Kwa hivyo wadau wote tuunge mkono haya, njoo changia. Kuna mambo ya uweledi ambayo Yanga wameandaa kwa ajili ya kuwafuata watu ambao wanahitaji msaada. Alafu pili, kwenda kusherehekea sasa jioni, kwenda kusherehekea jioni kuiangalia burudani ya Yanga na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo naomba wadau wote waje wajiandikishe hapa. Kama hujalipa mchango wako ulipo, weka hapa mchango wako wowote, 2000, 3000, 5000, 10,000, kwa kadi ambayo maana kutoa ni moyo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.